Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa klabu ya Simba baada ya taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu CAF. Nikusomee tu taarifa hii kwa ufupi kabla sijaendelea. Taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taarifa hiyo kwa klabu ya Simba inasema klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Bwana, kwa uchache nimesoma taarifa hii, bila shaka umeweza kuisikia. Simba imefungiwa kuto kucheza na mashabiki katika mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa mwisho kabisa ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine, timu kutoka kule nchini Algeria. Bwana, maamuzi haya ya CAF umeyapokeaje?
Na mimi napokea kwa masikitiko makubwa. Napokea masikitiko makubwa kwa sababu CAF kama CAF walishahukumu tayari na washatoa hukumu kwa Sfaxien kwamba wao ndio walikuwa na makosa kwenye mchezo ule ambao wamecheza Dar es Salaam Benjamin Mkapa, na CAF wakatoa hukumu ya mechi mbili, Sfaxien wanacheza bila mashabiki, na sisi tumeshuhudia wote, na sisi tumecheza nao wale bila mashabiki. Lakini baada ya watu kukanyagia, wametukanyagia sisi, wakapeleka malalamiko na wakawashawishi pia Sfaxien wapeleke malalamiko CAF tena, baada ya kufungiwa wao na sisi tufungiwe, kwa sababu ule mkanda nao wanao. Basi CAF wamekaa juzi na wao wakasema Simba nao wafungue mchezo miwili, lakini katika kudadavua vizuri wakaona mchezo mmoja wafungie Simba, sababu hawana makosa makubwa.
Bwana, Simba nani amewachomesha kule katika shirikisho la mpira wa miguu CAF?
Simba ina maadui wengi tu. Tanzania na maadui, nje ya nchi na maadui. Unajua unapokuwa timu kubwa Afrika lazima utakuwa na maadui. Hasa maadui sisi tunao wengi. Ndani tuna maadui na nje tuna maadui. Kwa wale maadui ndio wamechomesha. Walivyochomesha CAF wamerudi vitini tena kuidadavua ile video. Wakagundua kweli kuna vitu vilitupwa upande wa watu wa Simba. Kwa hiyo wakaamua kufunga mchezo miwili kutufungia. Lakini baada ya kudadavua tena wakaona tutawaonea Simba, wakatoa mchezo mmoja wa Simba na Constantine utakaochezwa tarehe 19 sikosei. Ndio hule tutaingia bila mashabiki. Sisi tumekubali na fine tutalipa sababu sisi timu kubwa, tuna shida na hilo.
Bwana, Simba kufungiwa kuto kucheza na mashabiki katika uwanja wa nyumbani, bila shaka naweza nikasema hii ni mara ya kwanza kabisa dhidi ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, na mnakwenda kucheza mchezo ambao wenye thamani ya kutafuta nafasi ya kuongoza kundi. Manake Simba ikishinda dhidi ya Constantine itakuwa na alama 13 ambazo zitawafanya muongoze kundi. Hivi sasa CAF imenyima nafasi hiyo, mnakwenda kucheza bila mashabiki uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipi Lupaso, mtaweza kuchukua alama tatu kweli?
Tutafanya vizuri kwa sababu hata mechi ya sisi na Sfaxien tumecheza nao bila mashabiki na tumefanya vizuri, tumepata pointi moja, tumerudi tumeingia robo finali. Kwa hiyo hata mechi inayokuja kucheza bila mashabiki tutafanya vizuri zaidi sababu ubora tunao, uwezo tunao kucheza bila mashabiki, hatuna shida, no doubt.
Mlicheza dhidi ya CS Sfaxien mkapata alama tatu ugenini bila mashabiki, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba mlikuwa na advantage kwa maana mlikuwa mnacheza ugenini, lakini hii mechi mnacheza nyumbani Benjamin Mkapa, Lupaso wenyewe wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, ubaya ubwela, lakini mnaenda kucheza bila mashabiki, mnaangalia kwenye TV. Vipi bwana, mtakuwa na raha kweli watu wa Simba mnaangalia timu yenu kwenye TV badala ya kuwa Benjamin Mkapa pale full house?
Nakwambia hivi, sisi Simba ya sasa, nilisema hata mechi hii tukacheze wapi? Nje ya nchi. Sisi tuko tayari. Tuangalie kwenye runinga, kwenye vibanda umiza, tuko tayari. Sababu tumeamua kufanya ubaya ubwela, tutafanya nje na ndani tulisema. Na hii ubaya ubwela huu tutafanya pale pale Lupaso bila kuwa na mashabiki. Simba itapata pointi 3, tutaongoza kundi, tutakuwa timu bora.
Huoni kwamba wapinzani wenu Constantine sasa wana advantage kubwa ya kuweza kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa, vile kwa vile hakuna vibe lile la ubaya ubwela, mashabiki wakiwa wanahanikiza pale kwenye majukwaa. Sasa mnaona mnaipa kazi timu ya Simba kufurukuta nyumbani,
Asiye tuna shida. Pumzi ya moto itakwenda na nguvu na ubaya ubwela utakwenda na mambo mengine yataendelea, sababu Simba ni nguvu moja, mambo yatakuwa mazuri tu. Tunawapa nguvu wachezaji, tunawapa support wachezaji waende uwanjani wakatetee bendera ya taifa, wakatetee bendera ya Simba, wakatetee umoja wa Simba, then tuingie kundi, tuongoze kundi na sisi twende robo finali vizuri.
lakini ninavyojua Simba mimi katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, Simba ikicheza nyumbani Benjamin Mkapa katika mechi zake za kimataifa kwa maana ya shirikisho la mpira miguu Afrika na klabu bingwa, tumeona Simba inajizorea umaarufu na kuwa na nguvu kwa wachezaji wanapokuwa na mashabiki full house Benjamin Mkapa. Vipi, mna ujasiri wa kuisema kwamba Constantine inaenda kupigwa?
Constantine itafungwa sababu Constantine haifungwi na mashabiki. Mashabiki ni namba ya 12, namba 12, sawa eh? Ndani ya uwanja. Tukiwa namba 12 kikitoka tunabaki na namba 11 ambao ndio nadili ndani ya uwanja. Hawa tunawapa wanajeshi wetu 11 watafanya kazi ya kuhakikisha si Constantine hawafurukuti na tunawafunga papa nyumbani kwetu kwa Mkapa. Watake wasitake watatoa.
Manake ubaya ubwela utaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Watake wasitake watatoa, na ubaya ubwela utaendelea. Kufungiwa mechi moja haifanyi Simba ikose kufanya balaa lake. Balaa liko pale pale na ubaya ubwela uko pale pale, hilo kao kijua. CAF akao kijua, na wale waliotufanyia mtimanyongo, waliotukanyagia wajue kwamba Simba anakuja kwa vingine.
Bwana, unasema aliyofanyia mtimanyongo, aliyofanyia ubaya ubwela, nani huyu? Unashindwa kumtaja bila kupepesa pepesa macho.
Si watani wetu. Kwa hivyo ufike mtani wako ataacha. Mtani haachi, yani asidi haachi uasidi. Ile ule ni uasidi wameufanya kwamba Simba kwani hawajafungiwa mfungiwa wale tu. Na sisi tuende tukabonyezee. Wametukanyagia, basi jamaa nao kata rufaa. Basi tunaomba na Simba wafungiwe. Tunaambia poa, tutawaonyesha ubaya ubwela.
Lakini siku zote tunasikia kwamba Simba ni mtoto wa CAF, lakini leo Simba anaadhibiwa, mtoto wa CAF anaadhibiwa na CAF yenyewe na baba yake CAF. Inakuwaje tena unatupa lawama kwa klabu ya Young Africans?
Kuna vibaraka kule CAF, kuna vibaraka. Wale vibaraka ndio wamepeleka ujumbe. Kwani CAF kata wanaofungia wale Sifaction walikuwa hawajajua? Hawajaangalia video? Hapo mbona hakusema tumefungia Sifaction na Simba? Kwa nini waseme leo tunawafungia Simba? Ina maana kuna vibaraka wamepeleka ujumbe, CAF wameufanyia kazi ndio katufungia mchezo mmoja.
Unatuma ujumbe gani kwa mashabiki wa Simba ambao wamepokea taarifa hii bila shaka kwa kinyongo sana, kwa masikitiko sana? Vipi, una ujasiri wa kuambia lolote labda kuelekea mchezo dhidi ya CS Constantine?
Mimi naomba watulie, mashabiki watulie, tuwe wamoja, tuhakikishe Simba inakwenda kufanya vizuri na tuwaamini wachezaji wetu wako tayari watafanya vizuri. Kama walifanya vizuri kule kwa Sifaction, na hata huku nako watafanya vizuri. Kama walifanya vizuri kwa Bravo, hata huku nako watafanya vizuri. Kwa hiyo tuwape nguvu na tuwaombe wachezaji wetu ili waende wakafanye vizuri.
Yanga nao watajaza full house, uwanja utakuwa umejaa, lakini Simba bila mashabiki. Weekend inaishaje hii?
Weekend nzuri sababu tumeingia robo finali kwa kishindo, la kwanza. La pili tunakwenda kutekeleza tu sheria za CAF. Ile ni sheria ya CAF. Sababu tushapita robo finali tayari. Tuko kisheria. Sio lazima tufungwe tushinde. Tupo kisheria, tunakwenda kushiriki na tunashinda kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi.
Manake kwa namna moja au nyingine mashabiki wa Simba mnashukuru labda hatua yenu ya kufuzu dhidi ya FC Bravo kule nchini Angola imekuwa bahati njema kwenu. Manake lungu lingewakuta hivi sasa hamjafuzu, manake ingekuwa shughuli pevu.
Ndio maana nikakwambia ubaya ubwela ushafanya kazi kabla wao hawajasema. Ubaya ubwela ushafanya kazi nje na ndani. Kwa hiyo wameongea sehemu sio sahihi na sehemu sio salama. Sisi mechi inayokuja kesho kutwa ni mechi ya kustarehe. Unakula bia, unakunywa soda kwa raha zako, unasikiza mpira, unaangalia mpira kwa television. Hatuna shida, mimi binafsi sina pressure. Lord, hilo langu kwa baridi. Kwanza nishaingia robo, hilo la kwanza. La pili naenda kutalii Benjamin Mkapa. Sina shida hiyo, niko safi.
Bwana, mbona unaongea kama unajaziba jaziba hivi, kama hujaridhika sana na maamuzi ambayo CAF wameweza kuyatoa na lawama zote nawapa klabu yako ya watani Young Africans?
Mimi CAF siwalaumu, na walaumu wale vishanshuda waliopeleka taarifa. Hao ndio wenye matatizo, sio wa CAF. CAF kwa Simba hawajaiona. CAF Simba hawaijui. Mbona hawakutoa taarifa hizo wiki mbili zilizopita? Wametoa leo.
Lakini awali mashabiki wa Simba mliambiwa wamefanya vurugu, mkasema hamjafanya vurugu, na serikali iliweza kutoa lungu kwa klabu ya Simba kulipa gharama za uharibifu katika ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba mkasema basi tulipe, lakini mlisema kwamba Sfaxien ndio walifanya makosa, lakini hivi sasa tunaona CAF na wanaungana na serikali kuadhibu Simba.
Sasa Simba imehukumiwa mchezo mmoja, lakini wale wenzetu Satisfaction wamehukumiwa mchezo miwili na dola zaidi ya hizo ambazo sisi tumehukumiwa dola 40,000. Wao dola 120 na kitu. Tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi ni kama wanaosema CAF inatutambua. Unajua sisi leo mpaka ninavyoongea sasa hivi Simba ni namba 5 Afrika. Hivi ninavyoongea leo Simba namba 5 Afrika. Takwimu zinakuja kesho kutwa. Mimi ninazo tayari. Labda niwaambie tu. Unaongea na timu namba 5 Afrika kwa ubora. Sasa tunakwenda kuonyesha ubora wetu. Tumetoa draw kule, tumeingia robo finali, tunarudi kwa Mkapa, tunacheza bila mashabiki, tunamfunga Constantine, tunachukua pointi 3, tunaongoza kundi wale
Manake ubaya ubwela utaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
kabisa. Kama tulifanya ubaya ubwela nje ya nchi, tutafanya ubaya ubwela ndani ya nchi. Tena uwanja wetu, marefali tunapokea sisi, watu tunawalisha sisi, na Costa au Constantine tunawalisha sisi pale kwetu, Lufaso yetu hatoki mtu, tunamaliza asubuhi shughuli.
Bwana, una lipi la kumwambia kocha Davis Fadu ambaye bila shaka siku ya jana wakati anakuja katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere aliwaita mashabiki katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa Jumapili dhidi ya CS Constantine, lakini hivi sasa anakwenda kucheza bila mashabiki. Una ujumbe wote kumwambia kocha Davis Fadu?
Kocha atulie, awe kikosi bora kama hicho kika kule, wacheze mpira mzuri, awape nguvu wachezaji, awape moyo wachezaji, wakafanye yale anayotaka yeye kocha, tupate ushindi. Hakuna kingine. Simba inahitaji ushindi, tuongoze kundi. Ndio shida yetu. Robo finali tumeshaingia. Hatuna shida ya robo, tuna shida ya nusu. Ila kesho kutwa tunapokwenda tarehe 19 kwenye mechi inayokuja na Constantine, tunahitaji pointi 3 ili tuongoze kundi. Basi hatuna shida nyingine. Kwa hiyo hata kama walivyofungia pia mtusaidia. Sawa? Wametusaidia. Twende pale tukawafunge kirahisi tu kwanza. Tutaki makelele ya watu. Sababu anakuja watu wa Yanga, kuja watu wa Nanga, suba suba makelele. Bora tubaki wao, sisi tuna wao. Sisi na wao. 11 kwa 11. Finish.
Bwana, ubaya ubwela.
Ubaya bwera.